Umewahi kutafakari ni kwa namna gani Mungu anakulinda unapokuwa safarini? Hebu fikiria hili. Umepanda usafiri wa ndege mara ngapi kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, na rubani hakuugua na kupoteza uhai wake alipokuwa ameshika usukani wa kuongozea ndege? Umewahi kupanda meli kutoka bandari moja kwenda bandari nyingine, na mwongozaji wa meli hakupata madhara ya afya ambayo yangesababisha kupoteza uhai wa abiria wote? Umepanda usafiri wa basi mara ngapi na dereva ameendesha gari bila kuugua na kupoteza maisha yake? Kwa namna hiyo wasafiri wote nao wangepoteza maisha. Najua mara nyingi unapotaka kusafiri unajiombea wewe na wasafiri wenzako mfike salama. Unaomba msipate ajali barabarani. Unasahau kumwombea mwongozaji wa chombo unachosafiria awe na afya njema na anapokuwa akiendesha chombo cha usafiri ili mfike salama. Leo tunakumbushana tu, tuwaombee waongozaji wa vyombo vyote vya usafiri. Mungu ashikilie afya zao wanapokuwa kwenye dhamana kubwa waliopewa kuwafikisha abiria salama.